Kwenye E-News ya EastAfricaTV muda huu tuendelee na zile story kubwa nilizokutayarishia leo. Tuko na Isabela Mpanda. Wiki mbili zilizopita ametoa video mpya, na leo kwenye E-News ya EastAfricaTV anazungumza baada ya kaka yake Godzilla kusema kwamba mdogo wao kwanza hajawahi kuwa na skendo, lakini pia hawamtambui kwamba ni alikuwa mpenzi wa Godzilla au labda alikuwa ni ex wa Godzilla, lakini pia wamemwomba aache kuchafua au kutumia jina la Godzilla vibaya. Nikufahamishe kwamba hii imekuja baada ya Isabela kudai baada tu ya kifo cha Godzilla kwamba alikuwa naye na walikuwa kwenye mahusiano, si ndio?
Na tena walikuwa wanaishi pamoja, sio tu walikuwa kwenye mahusiano.
Well, leo Isabela Mpanda ana jipya la kusema kuhusu shemeji yake.
Yeah.
Isabela anasema kwamba anampenda na kwamba hana tatizo kabisa na kaka yake Godzilla.
Mimi sina harakati yoyote. Kwanza mimi huyo shemeji yangu nampenda sana, nampenda na mwenyewe anajua.
Nani?
Huyo shemeji yangu nampenda na mwenyewe anajua. Na nitakuwa naye maisha yote mpaka mimi na yeye tutakapoondoka hapa duniani. Sina naye tatizo naye lolote na nampenda tu. Haina, yani sina naye tatizo lolote.
Na tunamzungumza sasa hivi ni shemeji yako ambaye mshakutana kabla ya mambo mengine yote kutokea?
Yeye alikuwa akai da. Sema nimemuona siku ile ambayo eti ile garden ile siku tulikuwa tumeshazika. Baada ya kuzika ndo nilimuona alikuja nyumbani. Yeah.
Alikuja nyumbani kwa maana kukutambua kama shemeji au ilikuwaje?
Na tulikuwa tuna mambo yetu fulani, tulikuwa tunaongea wenyewe.
Anautambua huo kwamba wewe ni shemeji yake?
Kwa sababu mimi sijawahi kumuona, ndo nimemuona hiyo siku ya kwanza tu. Yeah.
Utambulisho ukawaje hapo?
Amna, tulikuwa tunaongea tu vitu vyetu tu ambao tuliongea. Yeah, yaliisha.
Unatamka sasa hivi kupitia EastAfricaTV kwamba shemeji yako na hauna ubaya naye. Yeye anafahamu kwamba wewe ni shemeji yake?
Mimi sijui kama yeye anafahamu au hafahamu kwa sababu yeye alikuwa aishi da. Umenielewa? Ndio hivyo kitu ambacho nakijua mimi.
Kwa hiyo kupitia interview tunamwambia shemeji tulia kidogo.
Mimi nampenda tu shemeji yangu na sina tatizo naye. Na niko naye fresh tu, yani mtu mzuri, mbona fresh? Mambo mengine watu tu wanakuwa wanapenda kuyakuza yawe makubwa yawe makubwa, lakini mimi yule sina naye tatizo lolote.
Sawa, so far unaambia nini sasa mashabiki zako? Tutegemee baada ya muda gani ngoma nyingine itakuja pia?
Nafikiri baada ya wiki mbili tunaenda tena tunashoot video nyingine. Yeah, kwa hiyo yani mimi nitatoa, yani sasa hivi nyimbo baada ya nyimbo, nyimbo baada ya nyimbo. Yaani hicho ndo ambacho nawaaminisha mashabiki zangu.
Yes, kwenye E-News pia amezungumza kuhusiana na kuvunjika na kusambaratika kwa Scorpion Girls, si ndio?
Yes, anasema kwamba kundi hilo watu ambao walikuwepo huko ambapo alikuwa ni Baby Madaha, yeye mwenyewe pamoja na Jini Kabula, anasema kwamba walikuwa hawapendani, kitendo ambacho hata wakati Jini Kabula alivyokuwa hospitali anaumwa hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kumwangalia. So leo pia mwangalia akiwa anafunguka zaidi.
Scorpion ipo, lakini sasa hivi kila mtu yani anafanya issue zake kwa sababu mwisho wa siku mtu mnakuwa mpo kwenye kundi wanawake hampendani, huku huyu amekusema hivi, huyu amekusema hivi. Kwa hiyo ndio maana mimi kama mimi nimeamua kufanya mwenyewe kama mwenyewe.
Kwa mantikio nataka kuniambia Scorpion Girl imekufa ama?
Siwezi kusema moja kwa moja kama imekufa kwa sababu tunaweza usiku labda tukaelewana tukafanya tena kazi pamoja, lakini kwa sasa hivi kila mtu yuko kivyake.
Kauli ya kutokuwa na upendo kati ya mmoja au mwingine, hiyo ni sababu moja hapo kubwa tu ya kusema kwamba kundi limevunjika.
100%.
Tusitegemee tena Scorpion Girl kwa ajili ya hawana upendo, hampendani.
Yes. Hakuna upendo, hatupendani, ndio maana unaona mimi niko hivi, mimi kama mimi.
Na imefikia mbali kidogo, ndio maana mwenzenu alipopata matatizo, alivyougua uchizi, hata hospitali hamkuthubutu kufika.
Hatukwenda hospitali kwa sababu mwenzetu kwa kauli zake alikuwa anasema kipindi kile yuko kwenye matatizo anaumwa. Kwa hiyo tukawa tunaogopa. Labda tunafika pale mtu unapigwa kichwa. Kwa sababu alisema Baby Madaha na Bella wakija hapa na nataka niwapige. Lazima niwapige. Sasa mtu anashasema hivyo alafu na unajua kichwani amechanganyikiwa. Na tukifika pale akitupiga kweli. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanaenda kumuona ndio walikuwa wanasema hivyo. Yeah.
Na ugonjwa wake unasababishwa na nini haswa? Wengine walifika mbali wakasema kwamba nyinyi ambao mlikopo mnatembea naye au mko naye pamoja mmemtupia majini. Hii ikoje?
Kwanza mimi siamini mambo ya majini, si manini, mimi namwamini Mungu. Alafu ugonjwa wake mimi sijui ulikuwa nani kwa sababu alipopatwa kuumwa mimi sikuwa naye kwa kipindi hicho. Kwa hiyo siwezi kusema uongo na pia mimi sio daktari. Hani umenifika shingoni niache mwenyewe. Niache nalewa. Sepa. Niache.